Habari za wakati huu, karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital. Jina langu ni Brown Juma. Dawati la habari kuu leo hii limefika katika soko la Feri lililopo jijini Dar es Salaam. Lengo la kufika hapa ni kuangazia upatikanaji wa samaki hususan katika kipindi hiki ambacho kina mvua, baridi, lakini pia mwezi mkali. Tumezungumza na wavuvi na haya ni maoni yao.
Hali ya upatikanaji wa samaki kwa kipindi hiki cha mvua kidogo imekuwa ni changamoto, kwa sababu mvua zimekuwa nyingi, kwa hiyo baharini kuna maji mengi ya mvua. Kwa hiyo inapelekea samaki shida kupatikana, kwa sababu maji yanapokuwa mengi ya mvua baharini, samaki hawezi kupumua au kucheza kwenye hali yake ya kawaida. Kwa hiyo hupelekea kama baada ya siku 2, 3, 4, maji ya mvua yakioza, yakizama chini, yakibaki maji ya baridi, maji ya chumvi peke yake, ndio humpelekea samaki kuja kwenye hali yake ya kawaida kwa ajili ya kucheza na kufanya safari zake za kawaida katika maisha yake. Kwa kipindi hiki cha siku 4 nasema cha mvua, samaki wamekuwa kidogo ni adimu. Tunategemea walau baada ya siku 3 zijazo au 2 hali itatulia na tutegemea riziki ya samaki itapatikana.
Kuna changamoto hasa wanaovua nao kwenda na kurudi, kwa sababu ya uvuvi wao ni asilimia kubwa ni uvuvi wa mchana, na wanaovua usiku vile vile kwa kipindi hiki, kwa sababu ni mwezi mkali, vyombo vingi vimepanda juu, viko juu, kwa hatuwezi kujua kwamba upatikanaji uko sawa au kuna athari yoyote ambayo tumeipata. Ila zaidi labda kitakapoanza giza tunaweza kujua kwamba athari ipo au hamna, lakini kwa sasa hivi sijaona chochote.
Kipindi cha sasa hivi ni mwezi mkali, wa usiku hawaendi wengi kutokana na mwezi mkali, isipokuwa wa mchana sasa hivi ni kutokana na hii mvua inaonyesha maji yanakuwa makali sana. Sasa nyavu zile kina anapozitia kuwashika wale samaki ni kwa nyavu zinanyanyuliwa juu, ndio ikawa samaki wanapita chini, nyavu zinanyanyuliwa juu, ni yale maji, kutokana na maji yanaenda kasi sana, samaki wanakuwa hawapatikani sana. Isipokuwa mvua hii bahari itaingia baridi na samaki watakuja juu, watapatikana kwa wingi kwa miezi inayokuja ya karibuni.
Tukutane kwenye kilele cha kuadhimisha mashujaa wanaofanya ulimwengu kuwa bora zaidi. Tembelea tovuti yetu ya www.habarileo.co.tz kujisajili. Unaweza kutupigia simu kupitia nambari 0715265655 au kututumia barua pepe katika dailynewsdigital@tsn.go.tz ili kufanya uteuzi wako. Tuongeze wema na kuhamasisha mabadiliko, hadithi moja kwa wakati.
Amina Mgaya ni mteknolojia wa samaki kutoka soko hili la kimataifa la samaki la Feri la jijini Dar es Salaam, na hapa anatueleza haya yote ambayo wavuvi wamesema yana mchango gani hasa.
Hali ya upatikanaji wa samaki ujumla kwa kipindi hiki sio wengi, kutokana na kwamba kwanza ni kipindi ambacho cha msimu wa mwezi mkali wavuvi wanaita. Kwa hiyo kipindi cha mwezi mkali samaki wanakuwa ni wachache. Na katika mavuvi kuna mavuvi aina mbili. Mavuvi ya kwanza ambao wanaenda kuvua usiku na ambao wanatoka asubuhi kwenda kuvua mchana. Kwa wale wa usiku kipindi cha mwezi mkali wanakuwa hawaendi wengi. Na wale wa mchana au wa asubuhi wanaoenda kwa ajili kuvua mpaka mchana wanakutana na mvua. Kwa hiyo kutokana na wimbi wanakuwa wanapata samaki wachache. Kwa hiyo kipindi hiki samaki upatikanaji wake ni mchache ukilinganisha na kipindi cha nyuma. Tunawashauri wavuvi hasa wale ambao wana vyombo vidogo wasio wanapenda kwenda baharini kipindi hiki, kwa sababu maji yanapokuwa na mawimbi na upepo na hiyo hali ya mvua inaweza kusababisha chombo kubinuka. Kwa wale ambao wanapaswa kwenda baharini ni wale ambao wana vyombo vikubwa, wanaweza kustahimili ile hali ya bahari. Lakini ambao wana mitumbwi midogo midogo tunawashauri wakae wasubirie hali ikae vizuri ndio waweze kwenda kuvua.
Kwa habari zaidi za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo, tafadhali usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram na X. Tunapatikana kama Daily News Digital. TSN ni zaidi ya habari.